Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Polisi wametolea ufafanuzi kuhusiana na vijana wale 12, watu 12 ambao walikamatwa kuhusiana na kurusha mawe kwenye mkutano wa Tundu Lissu.
Mm.
Kamanda kutoka mkoani Kilimanjaro Bwana Emmanuel anazungumza hapo.
Huyu mgombea alifika wilaya ya Hai akitokea Arusha, akaingia kwenye ofisi ya mbunge wa Hai katika harakati zake za kuomba udhamini. Wakiwa mle ofisini sasa, kule barabarani wakatokea vijana. Sasa hawa vijana walikuwa wanakuja kwenye mkutano huo, kwa sababu viongozi walikuwa ndani, nje palikuwepo wananchi wengi ambao walikuwa wanasubiri kuhutubiwa na mgombea huyu. Sasa wale vijana wakiwa kule wakaanza kurusha mawe kuelekea kwenye ofisi ile ya mbunge. Tulifanya jitihada polisi tukafika pale na waliona gari la polisi lilifika pale kwa kasi, gari moja, wakaweza kutawanyika wakakimbia. Lakini katika kukimbia kule tukafanikiwa hapo hapo kumpata mtuhumiwa mmoja ambaye alikuwa bado ameshika jiwe pia. Huyo mtuhumiwa, hatua za kisheria ziko zinaendelea na zimefikia katika hatua mbalimbali.
Yeah.
Wamekamatwa.
Lingine bwana ni ufafanuzi wa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Bariadi. Hapa namzungumzia Bwana Andrew Chenge.
Ndio. Mm.
Ameweza kujitokeza kwa sababu unajua Husna, kwa wale ambao majina yamekatwakatwa wale.
Mm.
So unajua alianza kuzushwa bwana yeye baada ya jina lake kutokurudi, mtu kaama na nini.
Mm.
Unaona eh?
Kama nini? Chama?
Chama
Baada ya jina.
Eti kwa sababu kakatwa.
Oh.
Na hizo zilikuwa kubwa kwa sababu Membe mwenyewe sijui aliwakaribisha kwa ile kauli ya kusema karibuni, kwa sababu mlikuwa karibu yangu, watu wakahisi
Tunajua ilikuwa
Kwa watu wakajua wataenda.
wengi, watu wakajua wengi wanaondoka.
Yeah. Na kwenye mitandao salizungumza tuliona kwenye matweets na nini kwamba bwana yeye wale watu ambao wanamsupport yeye akaweza kuwapa pole kwamba bwana, kwa sababu mnasupport mimi, naona mmekutana na
Mm.
Kigingi.
Kwa hiyo nawakaribisha upande wa pili huko. Kwa hiyo yeye sasa la kwake ikawa lizungumzwa sana kwamba bwana mkubwa na ana upande wa pili.
Anaenda kule.
Kwa hiyo amejitokeza na kuzungumza.
Amekanusha.
Hili ilikuwa ni moja kati ya video clip yake ambayo ilikuwa ni kubwa akiwa anazungumza kuhusiana na hili.
Nilisema siku ile kwamba kwenye CCM kura za maoni ni kuangalia dira tu, lakini haimaanishi kwamba wewe eti ni mshindi. Kwenye CCM hatuna mshindi, sisi tunapangana tu. Nashukuru sana uamuzi wa CCM na busara iliyotumika kumpata mgombea wetu huu. Ombi langu kwenu Wanabariadi, naomba sasa tutambue kwamba tunaenda kwenye kazi kubwa iliyo mbele yetu ya kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi kupitia kijana wetu ambaye atapeperusha bendera hiyo, ili tupate ushindi katika jimbo hili, ngazi ya rais, ngazi ya ubunge na ngazi ya madiwani.
Ndio.
Kwa hiyo amekata ule mzizi wa fitna kabisa.
Mzizi wa fitna kaika clear, na hii ndio ukisikia umekwiva kwenye siasa ndio hivi.